Safi kabisa. Mabibi na mabwana, hamjambo popote mulipo. Karibu niweze kuwamegea yale ambayo yameweza kujiri katika taifa letu tukufu la Kenya. Niruhusu niweze kutega hichi kitu vizuri ili tuweze kulonga kwa sauti moja. Katika habari ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba utawala wa Bwana William Samoei Ruto pamoja na maafisa wa polisi wameweza kuzuia mkutano ama ukipenda crusade ya Pastor Ezekiel Odero ambayo ilikuwa inapaswa kuweza kuandaliwa upande wa Kilifi. Crusade hiyo ilikuwa inapaswa kuweza kuandaliwa kuanzia siku ya Jumatano tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2023 na iweze kusonga mpaka tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2023, ishara kwamba crusade hiyo ilikuwa inakamilika siku ya Jumapili. Unanielewa? Na hii si mara ya kwanza serikali ya Bwana William Samoei Ruto inazuia crusade ya Pastor Ezekiel Odero kuweza kufanyika. Hii ni mara ya tatu serikali kuweza kuzuia crusade hiyo tangia mahakama hapa nchini kuweza kuamuru utawala wa Bwana William Samoei Ruto kuweza kuruhusu makanisa ya New Life International Church kuweza kuendelea na services kama kawaida, baada ya hapo nyuma msajili wa makanisa kuweza kusema kwamba wameweza kuwithdraw ama wameweza kufutilia mbali leseni ya kanisa la New Life International Church hapa nchini, kanisa ambalo linasimamiwa naye Pastor Ezekiel Odero. Mtazamaji wangu, ni mengi tena zaidi ambayo nataka niweze kukufahamisha kile ambacho kimeweza kusababisha serikali ya Bwana Ruto kuweza kusingizia kwamba sasa wanapaswa kuweza kuzuia kitu ambacho kinaitwa crusade ya Pastor Ezekiel upande wa Kilifi County. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 ama jina la kitambulisho unaweza ukaniita Ezra Osiemo. Alafu kile ambacho nakuomba tafadhali piga subscription, kwa sababu mtazamaji wangu ukitaka kitu hichi kiweze kukua, kiweze kupanuka zaidi ni kupiga subscription, uweze kubonyeza kengele, yani uweze kuturn on notification bell, uweze kulike, alafu uweze kuisambaza kuelekea kwa watu wengi ili waweze kujua kile ambacho kimeweza kujiri, kile ambacho kimeweza kufanya crusade ya Pastor Ezekiel Odero upande wa Kilifi kuweza kuchelewa mpaka sasa hivi. Nadhani mnanielewa. Karibu tuweze kusonga mbele. Serikali ya Bwana William Samoei Ruto kwa mara nyingine imeweza kuzuia kanisa ya New Life International Church kuweza kuandaa crusade upande wa Kilifi County. Mara ya kwanza unakumbuka, kabla yule msajili wa makanisa kuweza kufunga kanisa la New Life International, walikuwa wanatazamiwa kuweza kuandaa crusade upande wa Kakamega mpaka wakaweza ku hire ground, lakini maafisa wa polisi upande wa Kakamega wakaweza kusema kwamba kiwanja cha Kakamega kiko under renovation. Crusade hiyo ikaweza kutupiliwa mbali. Upande wa Kilifi, crusade ambayo sasa hivi imeweza kusimamishwa, mtazamaji wangu, ilikuwa inatazamiwa kuweza kuandaliwa wiki iliyopita. Unanielewa? Wiki iliyopita mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9. Lakini serikali ikaweza kuzuia crusade hiyo, wakaweza kuwapea kibali kwamba waweze kuandaa crusade hiyo ambayo ilikuwa inapaswa kuweza kuandalia wiki iliyopita mwezi wa 9, wakaweza kuambia waandae kuanzia siku ya Jumatano tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2023. Lakini imeweza kuwadia wakati ule ambao serikali ilikuwa imewapea kibali kuweza kuandaa crusade hiyo, vile vile wameweza kusimamisha crusade hiyo. Je, serikali ya Bwana Ruto inacheza na neno la Bwana? Serikali ya Bwana Ruto inataka kuua makanisa hapa nchini? Hata kana kwamba kanisa la New Life International Church liliweza kuhusishwa na ile sakata ya Shakahola ambayo hadi sasa hivi hatujui penye ilikuja ikaenda. Hatujui mahala ambapo hiyo sakata ya Shakahola penye ilikuja ikaenda. Hatujui penye Mackenzie alikuja akaenda. Lakini pasta alipoweza kufikishwa mahakamani, iliweza kufahamika kwamba pasta hakuweza kuhusika kwenye ile sakata ya Bwana Mackenzie upande wa Shakahola. And furthermore, Pastor Ezekiel hakuwa na uhusiano wowote wa kiinjili na Pastor Paul Mackenzie. Kwa hivyo basi akaweza kuruhusiwa kutoka gerezani, akaambiwa kwamba aweze kuhubiri Neno la Bwana, lakini serikali bado inazidi kumwandama. Sikiliza. Police have stopped Pastor Ezekiel Odero's mega crusade in Kilifi because of what they terms as the security reasons. In a letter to the church, Kilifi OCPD Kenneth Maina has said that the request to hold the crusade, which started yesterday, had been declined. Be notified, your request to hold the said crusade has been declined due to security reasons. Any further meeting or gathering held on the same ground will be considered illegal and no unlawful, the letter read. Unasikia? Polisi wameweza kuzuia mkutano wa Pastor Ezekiel. Sasa tumeweza kujua kwamba serikali imeweza kutumia kisingizio kwamba wameweza kuzuia kanisa ama wameweza kuzuia crusade ya Pastor Ezekiel upande wa Kilifi kwa kile ambacho wanasema kwamba ni utovu wa usalama. Utovu wa usalama kutoka Al-Shabaab. Utovu wa usalama kivipi? Kilifi County. Kama wanasema eti kwamba ni utovu wa usalama, why can't they deploy police officers waweze kuchunga ule mkutano uweze kuendelea mbele? Kwa sababu si eti ni mkutano wa kwenda kupigana, ni mkutano wa kwenda kuombea wale wagonjwa wameweza kufanya nini? Wameweza kuugua, waweze kuombewa, waweze kupona. Vile vile kipindi ambapo unaelewa kwamba wanafanya yale maombi, si eti kwamba wanajiombea wao wenyewe, si eti kwamba wanaombea wagonjwa wenyewe, wanaombea taifa la Kenya liweze kupata uongozi bora, wanaombea taifa la Kenya liweze kupata kitu ambacho kinaitwa amani. Unanielewa mtazamaji wangu? Sasa nashindwa ni kitu gani ambacho kinafanya serikali hii kuweza kuzuia mkutano huo wa kikanisa ambao ulikuwa unafanyika upande wa Kilifi kwa kile ambacho wanasema kwamba ni utovu wa usalama ambao haujaweza kupatikana. This is despite the same police clearing the church, getting a permit to hold the crusade at the venue in Mwenza Ng'ombe area from yesterday Wednesday to Sunday 8th October, after paying 15,000 fee for the grounds. Yesterday, Odero said he will defy the illegal orders issued by OCPD Kilifi Kenneth Maina, who entered the ground and forced them to stop live recordings of the crusade, saying they were orders from above. Unasikia mtazamaji wangu, Pastor Ezekiel hadi alikuwa ameshalipa 15,000 ground, yani uwanja, aweze kupata uwanja kwa kuweza kufanyia shughuli. Alishalipa, amepewa mpaka receipt. Unanielewa? Yani mpaka ni kitu ambacho serikali ilikuwa inajua kwamba Pastor Ezekiel atakuja kuandaa mkutano kule. Kumbuka kwamba last week mwezi wa 9, kwa sababu last week ilikuwa mwezi wa 9 kuanzia Wednesday, pastor alikuwa anapaswa kuweza kuandaa crusade yake kule, lakini maafisa wa polisi wakaweza kutupilia mbali crusade ile kwa kile ambacho waliweza kusema kwamba hawakukuwa notified, hawakukuwa wamepewa taarifa ile mapema, ili kipindi ambapo crusade ile itakuwa inaandaliwa wanatoa ulinzi. Imefika wiki hii mwezi wa 10 tarehe 4, wameanza kusema kwamba utovu wa usalama ndio umeweza kufanya wasije ama ndio umeweza kufanya waweze kuwazuia wasije wakaandaa mkutano ule. Na mkutano huu unasimamishwa licha kwamba usimamizi wa kanisa ile ulikuwa umeshatoa shilingi takriban ya shilingi 15,000 kuweza kusecure the ground. Unanielewa? Sasa pastor akaweza kusema kwamba kama ni hivyo basi ataweza kusonga mbele na kuweza kuandaa mkutano ule licha kwamba serikali imeweza kumkataza, kwa sababu hapo awali walikuwa wamemkataza wakaweza kumwambia kwamba wiki hii ndio mkutano huo utaweza kufanyika, lakini wiki hii imeweza kufika, wameweza kusimamisha. Inasemekana kwamba kuanzia siku ya Jumatano, kipindi ambapo walikuwa wanaezeka, tuseme for example speakers, screens, pamoja na wanahabari wake wale ambao wana live stream ili wafuasi waweze kupata kupitia kwa televisheni ya wetu ama ukipenda Worldwide Evangelism TV, waliweza kukatazwa wasije wakarekodi kwa sababu kwa kile ambacho serikali iliweza kusema kwamba kulikuweko na orders, maagizo kutoka juu kwamba mkutano ule usije ukafanyika. Unanielewa? Last week the police stopped the crusade slated for last week, but allowed them to hold the rally this week from Wednesday.
Documents exclusively in possession of the court Helicopter News shows that the crusade was licensed. Umeweza kusikia? Crusade hiyo ilikuwa imeshapewa mpaka kibali, kwa sababu last week walikatazwa, wakaambiwa kwamba hawakukuwa wameweza kunotify maafisa wa polisi mapema. Kwa hivyo pastor, kutokana na yule mtu ambaye anafuata sheria, akaweza kufikisha taarifa mapema kwa maafisa wa polisi wa Kilifi kwamba ataweza kuandaa crusade, lakini imeweza kufika this week wameweza kukatazwa licha kwamba last week waliweza kupewa kibali. Umeweza kusikia? Thus we are advising you to plan and hold the same event as from 4th 10 mwezi wa 10 mwaka 2023 up to 8th 10th 2023, the letter from the OCPD read. Sikiliza mtazamaji wangu, barua hiyo iliweza kusema, hizi ni habari ambazo tumeweza kuzipata mtazamaji wangu. It is not clear why the police have now changed the tune and stopped the crusade that they had already authorized. Nasikia Odero's lawyer led by Danstan Omari and Cliff Ombeta have said the crusade will go on unless there is a court order stopping it. Omari said they have advised their client that there were two court orders that allowed the operations of the church to proceed, so they will continue with the crusade. He said as his legal counsels for the church, they will also be present at the rally in Kilifi. Omari aliweza kusema kwamba kitu ambacho niliweza kukuelezea kutoka hapo awali kwamba kipindi kile msajili wa makanisa aliweza kusimamisha kanisa ya New Life isije cooperate hapa nchini, mahakama iliweza kuruhusu. Kwa hivyo wakili wake Pastor Ezekiel ambaye ni Danstan Omari alikuwa na hicho kibali, unanielewa, ako mpaka na hicho kibali kwa sababu yeye ni wakili wake, kibali ambacho kinaonyesha kwamba pastor aliweza kukua allowed kuendelea na service zake hapa nchini. Bwana Danstan Omari ameweza kumwambia pastor, endelea mbele na mkutano mpaka ile kipindi ambapo ama mpaka kile kipindi ambapo mahakama itaweza kuingilia kati iweze kutoa order sasa kwamba crusade iweze kusimamishwa, lakini bila ya mahakama kuweza kutoa order wataendelea na mkutano. Lakini licha ya hayo, kumbuka kwamba maafisa wa polisi wamekita kambi kule Kilifi, mahala ambapo crusade hiyo ilikuwa inatazamiwa kuweza kuandaliwa. Mpaka sasa hivi kwa siku ya pili crusade haijaweza kufanyika, licha kwamba utawala wa kanisa ulikuwa umeshalipa kila kitu, wameprocess kila kitu, wameweza kuchukua mpaka mashine kule, na itakuwa ni hasara kubwa mtazamaji wangu. Sasa nauliza, nadhani kwamba ilikuwa ni siku ya Jumanne, kuna kile kipindi ambapo niliweza kuangalia kwa TV yangu nikaweza kuona Pastor Ezekiel akiwa anatoa chakula cha msaada kuelekea kwa familia pamoja na watoto upande wa Kilifi siku ya Jumanne. Mbona wakati huo hawakuweza kumzuia na kuweza kumwambia basi hapa hivi kuna utovu wa usalama? Sasa hivi kipindi ambapo anataka kueneza neno la Bwana ndio wanaweza kumzuia. Je, serikali hii inatafuta nini kwa kuweza kupiga kanisa la New Life International Church vita hapa nchini? Ha? Na niweze kukurejesha nyuma kidogo, nadhani kwamba unaelewa kwamba haya yalianza kutokea kuanzia mwezi wa 4, kipindi kile ambapo ama mwezi wa Januari ambapo pastor aliweza kuambia utawala wa Bwana Ruto kwamba ndio mmeweza kuingia mamlakani, tafadhali jaribu kuwafanyia Wakenya kazi, Wakenya wote. Msipowafanyia Wakenya kazi miezi 6 peke yake, mtaona nyang'au ambayo itaweza kutokea, na wakati huu tukaweza kuona maandamano makali hapa nchini. Tangia wakati huo ndio uhusiano kati ya Pastor Ezekiel na serikali ulianza kuzoroteka, ulianza kusambaratika, na hivyo tukaweza kuona serikali inataka kuhujumu kanisa ya Pastor Ezekiel. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi? Baada unaona last week waliweza kusimamisha hii crusade kwa kile ambacho walikuwa wanasingizia kwamba ni kitu ambacho wanasema kwamba hawakuwa wamepewa taarifa mapema, na hivyo wakaweza kuruhusu pastor kuweza kuandaa crusade yake kuanzia siku ya Jumatano wiki hii. Imefika wiki hii tena wameweza kusimamisha crusade hiyo kwa kile ambacho wanasingizia kwamba ni utovu wa usalama upande wa Kilifi County. Sema nasi, toa mchango wako wa maoni ili tuweze kupata kupitia kwa kitengo cha commenting section ili tuweze kujua wazo lako ni lipi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji wangu, ukitaka tuweze kupata kopo la maji, tuweze kupata kasoda, tuweze kupata kahawa, Usisite mtazamaji wangu, nambari yetu ndio hii ya studio yetu. Unaweza ukatuzawadi hata chai, kahawa ama kasoda. Usicheze mbali na rejea na mengi zaidi.